Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mavazi aliyotupia Diamond Platnumz usiku wa jana kule Paris, Ufaransa, kwenye moja ya hafla ya fashion imekuwa ni gumzo sana mitandaoni kwa sasa. Pages mbalimbali hapa nchini Tanzania zina share picha za Diamond Platnumz namna anavyoonekana, na mashabiki wanamtania Diamond, kila mmoja akilipa vazi hilo majina tofauti tofauti, kila mmoja kwa upande wake kadri anavyoona yeye. Ni kwamba vazi la Diamond kwa fashionista wanadai kwamba Diamond alikili kweli kweli katika usiku huo wa jana pale Paris. Walikutana na mastaa mbalimbali, akina Burna Boy walikuwepo all the way kutoka kule Nigeria, lakini pia Rema alikuwepo pale, na Tanzania iliwakilishwa vyema na mtoto wa Dangote Diamond Platnumz. Mbeleni nitakuwekea picha zikijislide ili uweze kuona namna Diamond Platnumz alivyotokelezea kwenye usiku wa fashion pale Paris, Ufaransa. Sasa nikijaribu kuangalia comments za walio wengi kwenye page mbalimbali ambazo zimeposti about issue ya nguo za Diamond Platnumz, naona kuna kila mmoja anatia la kwake, lakini asilimia kubwa watu wengi wanaliita ili vazi kwamba ni vazi la pweza, yani kama linafanana pweza pweza fulani hivi. Watu wanasema ni kama Diamond alitaka kutokelezea kama pweza. Sasa naona hapa kuna mmoja hapa amesema, kwani ili vazi la pweza limefikaje tena huko kwa Diamond? Mwingine hapa anasema pweza, huyu naye anasema Diamond kaamua kwenda kutoa pweza baharini na ameamua kuwavaa. Kuna mwingine hapa anasema Diamond sasa hichi ndo nini? Kwa nguo zote zile ambazo unazo umeamua tu kuwavalia watu uchi namna hii. Kuna mwingine hapa anasema Diamond Platnumz wakuache tu, kila engo hawakupati, wakija huku unahamia kule. Sasa hili vazi siamini kama mfalme wao anaweza kulivaa. Kuna huyu hapa anasema bwana Diamond anajitahidi sana kuishi kistar, yani amejua kwamba atakutana na kina Burna Boy akaamua kuwapiga za kichwa. Kuna huyu hapa anasema umenidisappoint sana Simba la Masimba, nilijua kwamba leo utapiga suti fulani kama kawaida yako tunavyokuelewa. Kuna mwingine hapa anasema Diamond huwezi kumkamata, yani ukimjia huku yeye anahamia kule. Ona sasa kawapiga chenga na sasa hivi kazama kwenye pweza. Kuna mwingine hapa anaandika kwani hakuna haki ya pweza duniani? Mbona Diamond kaamua kuwafanyia hivi? Kuna mwingine hapa anasema Diamond sijui wewe utafanywaje kwa sababu kila kukicha unaamua kutupiga na vitu vizito. Sasa hichi ndo nini tena? Amecheka. Kuna mwingine hapa anasema huyu jamaa Nasibu watu wamuache tu kwa sababu anaishi sayari yake mwenyewe, hataki kufanana na mtu. Sasa hili vazi gani? Kuna mwingine hapa anasema Diamond unaitia aibu taifa, unakaje uchi mbele za watu? Kuna mwingine hapa anasema Diamond Platnumz ni mmoja tu, waachane naye kwa sababu huyu jamaa alishaamua kujimilikisha ulimwengu, yeye hana time tena na hayo maneno yenu. Kuna mwingine hapa naona amecomment kwamba kinachoendelea kwa sasa hivi huyu mwanetu tusipomsaidia ataingia pabaya mno, kwa sababu haiwezekani mbele ya maelfu ya watu uende umevaa namna hii afu ni mtoto wa kiume. Kuna mwingine hapa anasema pweza katika ubora wake. So comment ni nyingi sana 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 kuhusiana na vazi la Diamond Platnumz, lakini kila mmoja anaandika ya kwake, ila asilimia kubwa watu wanaita ili vazi ni kwamba ni vazi la pweza. Sijui kwa upande wako baada ya kulitazama ili vazi vyema umelionaje? Nataka usitazame picha hizi mpaka mwisho, lakini kubwa zaidi hakikisha unaniwekea comment yako na hisi vazi linastahili kuitwa vazi gani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.